Ni moja kwa moja kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Hii ni Rabbi TV, Dondoo Michezoni iko hewani toka saa 9 kamili mpaka saa 9 na dakika 10 ndiko ambako sisi tunapatikana ndani ya Rabbi TV. Adolf Mtoto Matuta ndo jina langu. Kwa hivi sasa niko na wanadada hapa kuhakikisha tunazungumza habari mbalimbali za michezo ambazo ziko ndani na nje ya Tanzania, lakini pia hii leo tutakwenda kuzungumza Simba na Yanga Afrika ndizo timu pendwa kweli kweli Tanzania. Ikumbukwe tu hiyo jana Yanga Afrika wakifanya mkutano wao na wanachama, lakini pia Engineer Hersi Said akitoa matumaini ndani ya Yanga Afrika kuhusiana na msimu unaokuja kana kwamba atakuwa bora zaidi ya msimu huu ambako umepita. Wekundu wa Msimbazi Simba bado songo mbingo linaendelea, mambo si mambo, sarakasi ziko nyingi kweli kweli. Mohamed Dewji Mo na wajumbe wa kamati ya bodi ya utendaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, hali si shwari, kila kitu ambacho pengine kinafanyika kwa hivi sasa hakishikiki kama maji ya moto vile. I think Kishula anapenda maji lakini si maji ya moto. Ndivyo ambavyo unaweza kutumia maneno haya kuhusiana na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Miaka mitatu mnyama amepoteza ubingwa, lakini kwa hivi sasa katika kuelekea usajili na dirisha hili ambalo litakwenda kufunguliwa Juni 15, mambo si shwari. Tunakwenda kuzungumza na mashabiki wa timu hizi mbili, nazungumzia Simba na Yanga Afrika, nikianza na mwanadada hapa atakwenda kujitambulisha jina lake, lakini pia tutasikiliza mtazamo wake na maono yake kwa kile ambacho anakiona katika timu ambayo yeye anaishabikia. Mambo vipi?
Poa.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Habari ya kupendeza.
Asante.
Shabiki wa timu gani wewe?
Yanga.
Yanga Afrika.
Yeah.
Jina lako tafadhali?
Aisha.
Aisha. Kwa nini Yanga Afrika na si timu nyingine?
Naipenda.
Unaipenda Yanga Afrika. Kwa nini Yanga Afrika na si nyingine?
Kusema kweli timu nimelisi kutoka kwa wazazi wangu.
Kwa hiyo umelithi. Yanga Afrika imekuwa bora sana kwa msimu uliomalizika. Lakini Engineer Hersi Said jana amenukuliwa kusema wataendelea kufanya usajili ulio bora ili kuhakikisha wanajiimarisha msimu unaofuata. Kwa upande wako unaiona wapi Yanga Afrika kwa msimu unaokuja?
Kwa upande wangu mimi naona kazi ni ile ile tu. Yaani kiufupi nasema labda kazi iendelee. Mimi naona ni magoli yatakuwa mengi zaidi, yani kikubwa ni tuipe support timu yetu ya Yanga. Naona mambo yatakuwa ni mazuri sana.
Ukitazama Yanga Afrika, Isha, Aziz Ki anamaliza mkataba wake, anaweza kuondoka ndani ya Yanga Afrika. Unawaambia nini viongozi wa Yanga Afrika kuhusiana na Azizi Stefani Ki?
Mimi hapo cha kuwashauri viongozi, mimi naona tu angebaki kusema ukweli.
Angebaki?
Ndio.
Hela ya wanachama umelipa?
Sijalipa.
Sasa Aziz Ki anabaki vipi wakati hela ya wanachama hujalipa?
Nikitoka tu hapa kwenye interview nitaenda kulipia.
Ala. Hongera.
Asante.
Eh bwana, mambo vipi?
Poa.
Sauti ya nani?
Nanda.
Ya Kinanda.
Kinanda.
Kinanda, shabiki wa timu gani?
Young African.
Yanga Afrika. Kwa nini wanadada wengi mnashangilia Yanga Afrika?
Timu nzuri. Uko Yanga huna stress.
Unasema?
Uko Yanga hauna mawazo.
Na ndio maana unanenepa.
Una enjoy.
Ala. Unadhani Yanga Afrika unaiona wapi kwa msimu unaokuja?
Sehemu kubwa sana kuliko msimu uliopita.
Unadhani maeneo gani Yanga Afrika anapaswa kuyarekebisha ili kuhakikisha anakuwa bora?
Kurekebisha katika kwanza, sehemu ya kwanza kabisa wachezaji. Kama Stefano kaondoka, wamchukue zaidi ya Stefano. Yaani wamlete zaidi ya Stefano ili tuzidi kuhisi raha mashabiki.
Ala. Kwa hiyo sasa hivi Yanga Afrika inakupa raha kabisa.
sana Mno.
Nadhani hata shemeji hivi kama amki kwa zana Yanga Afrika inakupa furaha.
Ndio.
Ala.
Kabisa.
Yes, sister, mambo vipi?
Safi.
Kwa jina?
Astelia.
Astelia. Shabiki wa timu gani wewe?
Simba.
Simba.
Ndio.
Simba sasa hivi imekuwa dhaifu hali, mambo si shwari. Kwa upande wako unawaambia nini viongozi wa Simba kuhakikisha inafanya usajili ulio bora na kuelekea 24 25 mambo yanakuwa bora?
Kwa sasa hivi mimi ninavyowaashauri na washauri viongozi, kwanza waangalie wachezaji, wachukue wachezaji wazuri wenye weledi mzuri watakaoweza kuifikisha Simba mbele.
Unadhani Simba hii wapi ambako pengine mwekezaji Mohamed Dewji Mo na kamati yake ya usajili, benchi la ufundi, wapi wanapaswa kurekebisha au wapi wanapaswa kufanya bora zaidi ili kuhakikisha hata hii migogoro ambayo inaonekana kwa hivi sasa ndani ya Simba inakwenda kukoma na ninyi mashabiki wa Simba mkapata furaha ambayo pengine misimu mitatu imepotea Yanga Afrika wamekuwa mabingwa wakitawazwa na wakibeba vikombe mbalimbali?
Cha kwanza safu ya ulinzi. Na mi naona kwamba ni hapo Mo ajipange vizuri, yani safu ya ulinzi irekebishwe. Make tukiangalia magoli mengi walikuwa wanafungwa kutokana na uzembe wa walinzi, wanashindwa kufanya kazi yao vizuri, wanakuta muda mwingine hivyo.
Yes, Astelia akizungumza hivyo na amezungumza hapa kuhusiana na Wekundu wa Msimbazi Simba wameruhusu mabao 20 Na tano katika msimu huu, huku wakiwa wamefunga takriban mabao 59 katika msimu wa ligi kuu Tanzania bara. Migogoro iko ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mashabiki kwa hivi sasa wanatetemeka, hawajui nini ambacho wanaweza kukifanya. Msimu 23 24 wamekuwa dhaifu hali, miaka mitatu mfululizo mnyama akipoteza ubingwa mbele ya Yanga Afrika. Msimu wa 24 25 Simba Sports Club nini ambacho wanapaswa kufanya kuhakikisha wanakuwa bora zaidi, na Mohamed Dewji Mo na kamati nzima, benchi la ufundi, mashabiki wanahitaji kuiona Simba ikirejea. Ikumbukwe tu 2024 2025 mnyama Simba anakwenda kushiriki michuano ya shirikisho barani Afrika, wao wakiwa wamezoea kushiriki michuano ile ya CAF CAF klabu bingwa, tunasema CAF, tunasema kombe la klabu bingwa barani Afrika, maana mpaka mata ananipalia kutokana na wekundu wa Msimbazi Simba ambako wapo. Nakutana na mwanadada mwingine pia ambaye naye anazungumza kuhusiana na timu ambayo anaishabikia. Mambo vipi?
Safi.
Jina lako?
Marieta Robert.
Marieta, timu gani ambayo wewe unaishabikia?
Simba.
Simba.
Ndio.
Yaani wewe umekuwa mnyonge kama ilivyokuwa wanyonge timu ya Simba.
Hapana, sio kwa hivyo sana, lakini Simba inanifanya kuwa mnyonge kwa sababu hawajachukua kombe.
Unadhani nini ambacho Simba kinasababisha wao wameshindwa kuchukua ubingwa mara tatu mfululizo ndani ya Yanga Afrika?
Kwa sababu hawajapangilia mpangilio wao wa wachezaji na pia wafanye mpangilio mzuri, lakini msimu wa 4 watashinda.
Ukitazama Marieta, Simba Sports Club migogoro ni mingi kweli kweli. Mashabiki mnaona kama Mo anawapiga pangala macho hivi, maana wengine wanasema Mo zile bilioni 20 imekuwa kizungumkuti, lakini pia matokeo imekuwa changamoto. Kwa upande wako wewe Marieta, unawashauri nini viongozi wa Simba ili kuhakikisha 2024 2025 kila kitu kinakuwa bulbul ndani ya Simba Sports?
Na washauri wapange kamati mpya ili mambo yawe yaende sawa katika msimu wa 4 na waweze kuchukua ubingwa.
Kwani Simba inakuumiza sana kweli?
Inaniumiza kwa sababu napenda Simba, lakini vile wanavyofanya mpaka wameshindwa kuchukua ubingwa inanifanya nishuke chini.
Unawaambia nini sasa mashabiki wenzako wa Simba Sports Clubs?
Tuendelee kushabikia Simba, maana Simba bila sisi ni Simba, lakini tuendelee kushabikia Simba kwa msimu ujao.
Bwana Marieta amekuwa mpole kama ilivyokuwa Simba kwa hivi sasa. Mashabiki wa Simba wamekuwa dolo kweli kweli mtaani kuhakikisha msimu huu pengine inawezekana wakafanya makubwa kweli kweli. Sajili mbalimbali ambazo zinaendelea kufanyika. Mo Dewji ambaye kwa hivi sasa imeonekana kama wana Simba hawana imani naye hivi, mashabiki na wao mtaani imeonekana hawaelewi mbivu na mbichi ni zipi ambazo zinafanyika. Kama unavyoona amekuwa mpole kweli kweli, hana cha kusema. Mashabiki wa Yanga Afrika wakijitamba na kujinafasi kuhusiana na kikosi chake. Mambo vipi?
Poa.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Umekuwa poa?
Nipo shwari.
Jina lako?
Zawadi Lee.
Zawadi, shabiki wa timu gani?
Simba.
Simba. Simba kwa hivi sasa Zawadi imekuwa doro kweli kweli, kama ambavyo mashabiki kwa hivi sasa mnatetereka mtaani. Unadhani shida ya Simba iko wapi?
Shida iko kwanza viongozi wenyewe. Viongozi kama viongozi, mkiwa katika kwenye mkakati wenu, mchague wachezaji waliokuwa bora. Hata kama wachezaji, kama tutolee mfano, haitakiwi kutolea mfano, lakini tutolee mfano Young Africa. Young Africa wachezaji wanakuwa wanatolewa pesa nyingi mpaka kupata mkataba. Lakini Simba mikataba yao, yani wanaona kama vile pesa kuitumia katika kuchagua wachezaji waliokuwa bora, wanaona kama wanapoteza pesa zao. Kikubwa tunachoshauri hapo viongozi watafute wachezaji waliokuwa bora, na kingine kama sisi hapa mashabiki tunakatisha tamaa muda mwingine. Kama kifano Simba inaanza vizuri, kama mfano msimu huu imeanza vizuri haso, inaanza vizuri, lakini ikifika katikati hapo ndo mambo akawa mvurugano. Lakini sisi hapa mashabiki tunasema yani bora tuwe kama Yanga wenzetu wanafanya vizuri, tunakatisha tamaa na sisi wenyewe.
Unadhani ukikutana na Mohamed Dewji Mo, nini neno lako ambalo unaweza kumwambia?
Neno langu kubwa kwamba niseme wachague tu wachezaji waliokuwa bora.
Eh bwana, Simba imeonekana mambo si shwari, mashabiki hawana furaha kweli kweli. Mohamed Dewji Mo, nasikia kilio cha wana Simba, mashabiki wanadada wako jadidi kweli kweli, lakini kwa hivi sasa mioyo yao inatoka damu kweli kweli kuhusiana na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Eh bwana, mambo vipi?
Poa.
Kama kao?
Kama kao.
Uko poa?
Niko poa.
Sauti ya nani?
Shukrani.
Shukrani. Bwana Shukrani, wewe mshabiki wa timu gani?
Yanga.
Yanga Afrika. Ndio maana unanenepa.
Amna. Baba Simba, mama Azam. Mimi na kaka zangu kama watatu tuko Yanga. Na mdogo wangu mmoja naye yuko Simba.
Okay. Kwa nadhani Yanga Afrika wapi ambako wanapaswa kurekebisha ili kuhakikisha 2024 25 wanakuwa bora sana?
Kwanza waongeze wachezaji mahiri. Kama Stephane Aziz Ki na mkataba wake unavyoisha hivi, ingekuwa bora zaidi kama wangemuongezea mkataba mwingine.
Kuna haja Miguel Gamondi, kocha wa Yanga Afrika, kuongezea mkataba au mwache aende na kocha mwingine aje?
Bora yule abaki.
Unasema?
Bora abaki aongeze mkataba.
Ala, kwa Azizi na Gamondi nani aondoke?
Wote wasiondoke, wabaki wote.
Unaweza kuwa manager wote?
Inaweza.
Ala.
Kwani siwezi?
Pesa unazo?
Zipo.
Kadi ya wanachama unalipa?
Kadi sijalipa.
Bwana, hawa ni mashabiki wa Simba Sports Club, lakini pia mashabiki wa Yanga Afrika, wote wakiwa wamejoin kwa pamoja kuhakikisha wanazizungumza timu zao kwa namna moja ama nyingine, ili kuhakikisha timu hizi ambazo pengine wengine wamerithi au wengine wamependa kutoka moyoni mwao, kwa namna gani ambavyo zinaweza zikawa zinafanya vizuri. Leo nimekutana na hawa wanadada ambao wanazipenda hizi timu. Ikumbukwe tu ni wanadada ambao pengine umezoea kuona katika maeneo tofauti tofauti, lakini kwa namna moja ama nyingine wakizungumza swala zima la soka. Si mnanielewa kwa uzuri? Si ninyi tu wanaume ambao mnazungumza soka, wanadada mbalimbali pia wanazungumza habari nzima ya soka. Adolf Matuta ndo jina langu. Nilikuwa na wanadada hapa kuhakikisha kwa namna gani ambavyo wanaweza kuzungumza habari ya soka. Lakini kabla sijamaliza, nataka nizungumze na mashabiki wa Yanga kuhusiana na hili swala sakata la wekundu wa Msimbazi Simba. Kama watani wa jadi, wao wanawashauri nini watani zao wa jadi waende vizuri 2024 2025 ili kuhakikisha na wao wanakuwa bora zaidi katika michuano hii ya klabu bingwa shirikisho ambao wanakwenda kushiriki pamoja na Coastal Union. Wagosi wa kaya waja leo huondoka majaliwa. Bwana, naenda kuongea na Aisha ambaye yeye ni nguli wa Yanga Afrika. Aisha, vipi?
Safi.
Bwana, wewe shabiki wa Yanga Afrika, Simba haifanyi vizuri, ninyi ni watani wa jadi na sisi kana kwamba maasimu. Unawashauri nini kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kuhakikisha wanafanya usajili bora, lakini pia wanaweka mambo yao sawa na wao kuwa bora zaidi?
Hapo cha kwanza cha kuwashauri viongozi kama hao watakiwa wawe na maelewano mazuri katika timu. Kwa hapa ni viongozi wakae waelewane vizuri ili wajenge timu bora, tuseme ili wasajili kikosi kizuri. Cha pili mimi naona kikosi kiboreshwe kidogo, mimi naona kama wazee wengi Simba.
Ala.
Wazee wengi Simba jitahidi, yani walete kidogo mayanki yanki.
Bwana, sawa. Na wewe unawashauri nini wana Simba?
Kwanza kabisa kumshauri mpinzani wako kitu kizuri na kwa sio rahisi rahisi.
Ah, kweli maana yake unataka vitu vizuri ule peke yako?
Ndio.
Ala.
Sasa utakaa yani unajua kabisa mimi ni mpinzani wangu, afu nimpe mbinu nzuri. Alafu mimi nije baadaye nishuke yeye apande afu aje tucheke. Alafu unajua Simba anavurugu akishinda.
Ala.
Wanavurugu mno.
Kweli?
Sana.
Kweli miaka minne nyinyi mliteseka sana.
Tuliteseka, tulizofika zo full hali.
Kwa hiyo wache wateseke na wao.
Wache wateseke.
Ala.
Zamu yao imefika.
Neno moja basi kwao.
Wajitahidi tu msimu ujao nao angalau watufikie kidogo, ila hawezi kutufikia.
Hivyo ndivyo ambavyo sisi tunakamilisha dondoo michezoni ndani ya Rabi TV 9 kamili mpaka saa 9 dakika 10 ndivyo ambavyo huwa tunakuweka hapa kuhakikisha kwa namna gani ambavyo tunakupitisha kila eneo, kila nyanja katika rubaa za kimichezo. Hii ni Rabi TV, Adolf Matuta ndo jina langu, natamatisha hivyo. Chao.